Serikali ya Korea Kaskazini imetoa onyo kali kuhusu madhara yanayoweza kujitokeza kufuatia mazoezi ya kijeshi yanayofanywa kwa pamoja kati ya Marekani na Korea Kusini. Mazoezi hayo ya kijeshi ambayo hufanyika mara kwa mara kati ya mataifa hayo mawili yamekuwa yakikosolewa vikali na Korea Kaskazini, ambayo mara nyingi huyatazama kama maandalizi ya mashambulizi dhidi yake. Katika taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini, dada wa kiongozi wa nchi hiyo Kim Yo Jong alionya kuwa hatua hiyo ya kuendelea na mazoezi ya kijeshi katika eneo la rasi ya Korea inaweza kuongeza mvutano wa kisiasa na kijeshi katika ukanda huo. Amesema kuwa mazoezi hayo yanaashiria kile alichokiita sera ya vitisho na mashinikizo inayofanywa na Marekani pamoja na washirika wake. Kim Yo Jong, ambaye pia ni mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa katika serikali ya kaka yake Kim Jong Un, alisisitiza kuwa nchi yake haitakaa kimya iwapo itaona kuna vitendo vinavyotishia usalama wake wa taifa. Ameeleza kuwa Korea Kaskazini itaendelea kuimarisha uwezo wake wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na teknolojia za ulinzi na mifumo ya makombora, ili kuhakikisha inalinda mipaka yake na uhuru wake. Kwa mujibu wa Kim Yo Jong, mazoezi hayo ya pamoja ya kijeshi yanaweza kuchochea hali ya taharuki na hatimaye kusababisha hatua kali kutoka kwa Korea Kaskazini. Amesema kuwa serikali yake imekuwa ikifuatilia kwa karibu kila hatua inayochukuliwa na Marekani na Korea Kusini na iko tayari kuchukua hatua stahiki iwapo itahitajika. Onyo hilo linaongeza mvutano uliopo tayari katika rasi ya Korea, eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa na hali tete ya kisiasa na kijeshi. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanaeleza kuwa kauli kama hizi zinaweza kuongeza presha kati ya pande husika, hasa wakati ambapo majaribio ya silaha na mazoezi ya kijeshi yanaendelea kufanyika mara kwa mara katika ukanda huo. Korea Kaskazini imekuwa ikisisitiza mara kadhaa kuwa itaendelea kuimarisha uwezo wake wa kujilinda, huku ikionya kwamba vitendo vya kijeshi vinavyofanywa na Marekani na Korea Kusini vinaweza kusababisha matokeo yasiyotabirika kwa usalama wa eneo lote la Asia Mashariki. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Theophane Ngitu.